Mechi kimetamatika sasa hivi, Young Africans wameshinda kwa bao 1-0 dhidi ya Bandari FC kutoka Kenya. Tupo na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, mzee Kamwe. Bwana kwema?
Kwema kabisa, habari zenu?
Fresh bwana, heshima yako.
Maraba, kwema kabisa.
Ah, safi. Mambo anasemaje?
Pole na kazi.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, tunataka tupate tathmini yako fupi kuhusiana na dakika 90 za mchezo huu ambao umeona Young Africans dhidi ya Bandari, Young Africans akifanikiwa kushinda kwa bao 1-0.
Kwanza nashukuru leo nimefika kuiangalia hii timu ya mpinzani wangu, lakini nimekuja kwa niaba ya mwanangu. Leo ameniomba nije niangalie timu yangu, kaambia nakuja. Na kweli nikatimiza wajibu, nimekuja na tumeenda ameridhika. Timu nimeiona.
Alikupa kwanza kadi, sio unakuja tu.
Hapana, amenipa kadi. Maki hata leo gari nimeweka sehemu ya heshima. Amenipa kadi. Nimekuja leo nimeona mpira, ni yale yale imekuwa kurwa na Doto. Ni yale yale kurwa na Doto. Kilichotokea kwa Simba juzi ndio kimetokea leo. Mchezo wa kutegeana, hakuna aliyeonyesha kiwango kinachoridhisha.
Hamna hata mchezaji ambaye unasema katika mchezo wa leo dhidi ya Bandari ambaye amekufurahisha, ameonyesha kiwango bora, performance bora?
Mna kijana mmoja yule, unajua mimi wachezaji wa Yanga siwazingatii sana, sizingatii sana majina yao, lakini nimeona wachezaji kama wawili kidogo wana uwezo ambao unaweza kuwafikisheni kidogo kwenye upinzani wa mpira.
Ndio bwana, tuambie sasa, tarehe 16 umesema ni Kulwa na Doto wametegeana, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Bado dabi ina heshima yake, hata kama tumefungwa mara 5, lakini bado dabi inabaki kuwa dabi, na siku zote usitegemee kwamba kila siku Jumapili.